Online TV.
Viongozi wa vyama 9 vya upinzani Zanzibar wamelaani vikali kauli ya chama cha ACT-Wazalendo kumtaka Rais wa Zanzibar kumtengua Thabit Idarous Faina ambaye ameteuliwa hivi karibuni kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Viongozi hao wa vyama 9 vya upinzani wakiongozwa na Amir Hassan Amir, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia Makini, wamekitaka chama cha ACT-Wazalendo kuacha uchochezi kwa maslahi yao wenyewe wakati ambao rais anaijenga nchi. Aidha, viongozi hao wa vyama 9 vya upinzani wamekitaka chama cha ACT-Wazalendo kufanya kazi ya kumshauri Rais Mwinyi kwa kuwa wao ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Viongozi hao wamesema hayo wakati wakizungumza na vyombo vya habari Zanzibar. Tupate taarifa kamili.
Kama kuna chama labda hawaridhiki na mambo fulani, rais amenyosha mkono, rais amefungua milango, waende wakakae juu ya meza wazungumze, hasa ukizingatia kwamba makamu wa kwanza wa rais ni wa chama hicho. Kwa hivyo rais wetu ni msikivu na ni mweledi na ni mvumilivu vile vile. Kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa sio suluhisho, sio dawa. Kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni viashiria vibaya vya kutaka kuichafua amani ya Zanzibar. Sisi kama wananchi hatukubali na jambo hili na haturidhiki nalo. Amani ya Zanzibar italindwa na wananchi wenyewe. Amani ya Zanzibar tusiichezee. Serikali imetumia gharama kubwa sana mpaka hali kufikia hivi sasa. Tusiangalie maslahi ya chama cha siasa, tusiangalie maslahi ya mtu binafsi, tuangalie maslahi ya taifa, tuangalie maslahi ya nchi, tuangalie maslahi ya vizazi vyetu. Kwa hiyo mnawasihi na nawashauri wenzangu, maslahi ya vyama si muhimu kwa sasa. Hatuna uchaguzi sasa hivi. Tulifanya uchaguzi, rais kapatikana. Uchaguzi uko mwaka 2025, Mungu akituweka uhai na uzima. Kwa hiyo tuangalie maslahi ya taifa mbele, tusubiri wakati ukifika, kila mwenye sera zake atazinadi na wananchi wataamua nani wamchague. Lakini kwa sasa tumpe nafasi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi afanye kazi kwa utulivu na kwa amani na kwa usahihi kabisa. Na wasihi wenzangu, chonde chonde, amani haichezewi. Ukichezea amani, watakaoathirika kwanza ni kina mama na watoto. Tumeona nchi nyingi za Kiafrika, tumeona nchi nyingi duniani wamechezea amani, leo hali ni mbaya. Kwa hivyo wakae, kama kuna jambo wakae juu ya meza walizungumze wao na makamu wa kwanza rais. Makamu wa kwanza rais ni mtu mweledi, ni mwanasiasa, ni msomi alobobea. Tuweke uzalendo mbele. Naitwa Juma Ali Hatibu, ni mwenyekiti taifa wa chama cha ADA TADEA Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Tanzania. Nazungumza hapa kama mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA. Kwanza nampongeza sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na mzuri anaofanya ya kuiweka nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Sasa hivi Wazanzibari tuko kitu kimoja na tunafanya kazi kwa pamoja. Alhamdulillah, namshukuru sana. Lakini pia nataka kuwashauri viongozi wenzangu hususan wa vyama vya siasa, maridhiano yalokuwepo Zanzibar au yalokuwepo Tanzania yasitufanye tukaingilia utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Maridhiano ni jambo bora na ni jambo jema na limetuweka hapa tulipofikia sasa. Lakini sasa tusifikie kwamba maridhiano haya tukaanza kumpangia kazi rais, tukaanza kumwambia mchague huyu, huyu usimchague. Hebu tuheshimu sheria zilizokuweko, sheria za nchi, tuheshimu katiba ya Zanzibar, tuheshimu sisi wenyewe kama viongozi wa kisiasa. Tunapomkosoa rais, hebu tujiulize, tunavunja sheria? Rais yuko sawa kumchagua mtu yoyote. Na wenzetu wanaolalamika wana wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Rais ametoa fursa, kama kuna sheria yoyote ile inakwaza, basi sheria hiyo inaweza kurekebishwa. Chama hichi kina mawaziri, chama hichi kina wakilishi, basi Waombe kufanya mabadiliko, lakini rais yuko sawa na tusiingilie kazi za rais, itakuwa tunavunja sheria. Serikali yetu ni ya umoja wa kitaifa, nchi imetulia, nchi inakwenda vizuri. Uteuzi wa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, mimi nadhani tusichanganye mambo tukatafuta sababu tukaweka nchi yetu katika hali ya kuelewana. Nchi imetulia, juhudi kubwa sana za rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tusimwangushe na tusizivuruge.
Kwa jina naitwa Ameri Mshindani Ali, naibu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Zanzibar. Kuna mambo ambayo nimeyasikia hivi karibuni kuanzia jana hadi hii leo kwamba hayaridhishi. Jambo ambalo ni kama hili lifuatalo: vyama vya siasa kutoingilia mamlaka ya rais kikatiba na kisheria. Hili ni jambo ambalo sio sahihi, kwamba rais asingiliwe mambo ya mamlaka ya kisheria, hayo ni ya kwake yeye mwenyewe. Hii kwa sababu anapomteua mtu kwamba yeye anafaa, ujue kwamba anafaa, na huyo mtu atakuwa ni mwadilifu kwake yeye mwenyewe rais pamoja na taifa letu kwa jumla. Kwa mfano mdogo, Mheshimiwa Faina Idarusi Faina amechaguliwa na rais kuwa ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar, kwamba huyu ni mtu mwadilifu, mwaminifu na anafaa, kwa sababu tu kutokana na udhaifu wake akaona amchague yeye tena kwa sababu ni mahiri na ni mjuzi. Papo hapo alipokuwa ni katibu ofisi wa makamu wa pili wa rais, aliziokoa mamilionia ya shilingi ya wavuja jasho hapa Zanzibar, shilingi bilioni 1.7 kutokana na ule uaminifu na uadilifu. Kijana huyu mimi nasema kuwa ni mkurugenzi anafaa kabisa kabisa, na itakuwa na haki pia itatendeka katika taifa letu, na amani na utulivu pia utakuja kweli kweli. Hali kadhalika kudumisha serikali ya kitaifa. Na washangaa ndugu zangu wa ACT Wazalendo kwa wakati huu, serikali ya kitaifa wameunda wao wenyewe. Leo hii wanajifungia ndani na kuweka vikao mbalimbali eti waweze kujitoa serikali ya kitaifa. Ni jambo la aibu, jambo la fedheha na ni jambo la kashifa katika taifa letu. Wasiturejeshe nyuma hawa ndugu zetu. Hili suala wamelitaka wao kwa masilahi yao, basi kama wanalikoroga basi walinywe tu, na kama wanasema haifai serikali, naomba wajiuzulu mara moja. Vyama mbadala sisi tupo, tuweze kuendeleza hili taifa letu bila bughudha, bila ugomvi. Tunataka amani na utulivu itawale zidi yetu katika taifa letu.
Lakini sote tunajua kwa tume ya uchaguzi kawaida inakuwa na wajumbe 7 akiwemo mwenyekiti. Wajumbe wengine wawili wanatokana na yeye Mheshimiwa Rais kushauriana. Hapa ndio amepewa ile option ya kushauriana na kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la wawakilishi. Wawili wengine wanaofuata wanatakiwa wateuliwe kwa kushauriana na kiongozi wa upinzani katika baraza la wawakilishi. Sasa kwa sasa hivi kwa Zanzibar kwenye baraza la wawakilishi hakuna mpinzani, wote tumo serikalini au wote wamo serikalini. Kwa hivyo kama chama cha ACT na chama cha CCM ndio vyama vikubwa kwa sasa hivi na vyote vipo kwenye serikali, vyote vinaongoza serikali. Kwa maana hiyo hakuna chama cha upinzani. Lakini kama Mheshimiwa Rais akiamua kushauriana, anaweza kushauriana, lakini sheria inasema kama hakuna chama cha upinzani basi vyama, hakuna kiongozi wa upinzani kwenye baraza la wawakilishi, vyama vinavyofuata vya upinzani vinaweza akashauriana navyo kuwapata wajumbe wawili. Kwa hiyo ukimaliza hapo, ina maana tayari wajumbe watano wameshapatikana. Wajumbe wawili, mmoja ni mwenye jaji wa mahakama kuu na wa mwisho rais atakavyoona kuwa inafaa. Kwa hivyo sasa katika mazingira haya tunapaswa kuzingatia utaratibu wa kisheria. Na mimi nilivyoona kwa si jambo jema kutoka tukaingia kwenye media na kuanza kumsema vibaya rais. Rais ana majukumu mengi, rais ana nia njema ya kuongoza nchi hii kwa amani na utulivu. Ndio maana kila wakati anaunda hichi, anaunda hichi kujaribu kuwaleta watu pamoja. Kumekuwa na maneno mengi yanasemwa, lakini bado rais amejaribu kuona kuwa anawaleta watu kwa pamoja. Na hata matokeo ya mikutano ambayo ilifanyika ile ya mwanzo ya wadau, Ikafanyika kazi ya kikundi kazi, yote ilikuwa na lengo moja tu la kuona kuwa amani inapatikana. Kwa hiyo mimi nadhani tulitakiwa sisi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kujaribu kuwaunganisha Wazanzibari wote, tukae kwa amani, tukae kwa pamoja. Lakini sasa hivi kinachoonekana ni kuwa kuna watu sasa badala ya kwenda mbele wanajaribu sasa kulivuta nyuma kwa kuharibu. Na kuharibu kwenyewe ni kule ambako kunaonekana kupinga hata lile jambo jema ambalo Mheshimiwa Rais analifanya, ambalo sio jambo zuri. Na tukienda hivi tunaweza tukafika pahala ikawa tunaharibikiwa badala ya, au tunaharibu badala ya kutengeneza.
Tusichochee mambo tu, hasa kwa hususani wa vijana. Vijana ni watu ambao kidogo unaweza kuwachukua mara moja, hili na basi naliwe tu, lakini athari yake tunaweza tukaumia sana, kinyume na vile ambavyo tulivyo au tunavyotarajia kwamba pengine kwa sasa kwa awamu hii ya serikali ya inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba tunataka kuelekea katika uchumi wa buluu, lakini inawezekana tusiweze ku achieve the goal kutokana na conflict ambayo pengine itakuja kutokezea. Naomba kwamba tutafakarini, tukaeni pamoja, tuende tufike katika mustakabali ambao Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi anasisitiza sana katika uchumi wa buluu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.